Tuko Fizi. Huku ni ngambo gani huku chini?
Asala.
Kasala.
Asalala. Fizi Asalala. Ukifika kwenye soko kuu ya Fizi huku chini kwenye bonde hivi, huku kuna kambi ya ba déplacés internes ambao walikimbia vita kutoka Mikenge, Epopo, Alenge, wote wako hapa.
Sote tulela nyungu ya chika.
Na kuna wale ambao wamekuja majuzi juzi pia wote wako hapa. Sasa tunahitaji kujua shida, hali ambazo wako wanapitia na ni namna gani misaada inavyoweza kuwafikia. Niko na dada hapa, dada Fatuma yaingia kutoka Alenge. Habari gani?
Mzuri.
Ni nini ambacho kilikukimbiza Alenge mpaka unajikuta huko Fizi?
Ni vita, mauaji sana, manyumba kulungula, wengine kukufa.
Ni vita aina gani? Ni wakina nani na wanani ambao wako wanapigana na ni wakina nani ambao waliwakimbiza kule?
Wagomino na Wamaimai.
Wanani waliwakimbiza? Ni Mai Mai ama Ngumino?
Ngomino.
Ngumino ndio imewakimbiza. Ina maana Ngumino wanaingia kwenye nyumba za raia na kuua raia ama wanafanya?
Ndiyo, wanaingia wanaua raia na kulunguza manyumba
Wanaua raia wa aina gani?
Raia yote tu, wanamuke, watoto, wanaume wote.
na watoto.
Na ili baada ya kutoka kule Alenge sasa hivi uko hapa Fizi, hali hapa kwako wewe pamoja na mtoto wako na mume wako mnaishi katika mazingira gani?
Ni maisha mabaya sana.
Naam, niko na mama mwingine hapa, mama Ea Alombe.
Alombi.
Na majina yetu kidogo yako hivyo. Ea Alombe.
Ave.
Wewe umetokea Epopo. Hebu tuambie kwanza hali ya Epopo kule uliacha iko namna gani?
Kwa hali mbovu sana ya vita. Vita ya Kinyarwanda Ngumino. Ngumino kufika mwingine, kulunguza manyumba, kuua raia, watoto, wanamuke, wanaume, tukakimbia ile vita.
Ina maana Ngumino wakifika kwenye nyumba za raia,
Ni kulunguza tu na kuua watoto wadogo.
Na kuua watoto wa kuanza mwezi na kubeba mpaka miaka kule.
yaani wanaua tu kisha.
Kuua tu, hawachagua aseme huyu ni mwanamke, huyu ni mtoto. Ni kuua wote tu.
Ni kuwaua tu.
Okay. Uko na watoto 10 na uko mjane.
Niko na watoto 10. Niko sina mume.
Maisha yakoje?
Maisha moya, basi maisha ya mie mjane huku mkimbizi itakuwa je? Kwanza, cha kwanza sina nyumba. Cha pili watoto hawakuli, watoto hawakuli, hawavali. Wenye wanakosa chakula ndio wataona cha kuvala. Tuko tu hivi mhangaiko mwa ya nguvu, siwezi nikayasemeje. Tuko mhangaishi kabisa.
Na kulingana na maisha yenye uko unapitia hapa sasa, watoto wengi peke yako, hauna kazi, hauna shamba, hauna kitu chochote. Serikali ama mashirika yashakuja kuwatembelea na kuona na
Haiyatembea, hatujaona shirika hata moya. Hata imoya kabisa.
Bana tuachaka kwenda pokeza wenye mwingine
Balituachaka kwa Jumanne tulifikaka hapa. Balipitaka wakaenda andika kule Marusuku, Mamukela, Makananda, na baisha pokeza.
Kananda.
Na hivi tena wanaingia mkupokea. Tuko tu mubwangaishi hivi.
Okay. Sasa dada Fatuma, unaweza kuomba nini serikali, watu ambao wako kuangalia, mashirika wakufanyie nini ili uweze kutokana na maisha haya?
Wanisaidie pesa, chakula, vyombo na manguo.
Pesa, chakula, vyombo na manguo ni jambo muhimu sana. Mama Ea Alombe, uko mjane na maisha hapa ni magumu sana.
Ave, ave. Mjane baba.
Kuna watu wengi wanakuangalia, unahitaji nini kutoka kwao?
Wale watu wenye wananiangalia kama nahitaji ni kwao. Nahitaji vya mingi. Kwanza watoto hawakuli, wanisaidie kwa msaada watoto ya kukula. Watoto hawavali, wanisaidie kwanza mavazi ya watoto na mie peke. Sina shamba nitalima na nini, sina hata samba naweza limisha nayo. Wanikumbuke mwa vile vyote. Wanisaidie, sina nyumba, nikale wapi mie mjane, sina mume na watoto wa mingi.
Okay.
Wale wenye wanaweza nisaidia, wanisaidie.
Nyumbani sina chombo hata hiki, nitokaka hivi niko hapa tu, sina sahani, sina kiungu, sina bido, niko mtu hivi niko hapa. Kama niko na kabido kamoya, ni mama mmoja wa kanisa nyinyi anisaidiaka hapo pale hiyo toke niko shote yangu.
Na viatu hatuna.
Wewe peke unaona na mikulu yangu jinsi iko. Mwanamke pantalo sio ndio wanamvuliaka uvale hii pantalo. Mwanamke mzima. Kumbe banisaidie, batanisaidia kila kitu. Si nitaisa zaidi usikose juu. Niko na watoto nilibatupa tu kwa masomo vile sitabaacha vile waikale bila kusoma.
Franka.
Okay. Asante sana, asante sana. Tunashukuru. Tuko Fizi, tuko Fizi. Nafikiri mmewasikia kina mama malalamiko yao ambayo wanalalamika. Wanahitaji vitu muhimu sana ikiwemo chakula, pesa za kuanzisha biashara ndogo ndogo hapa kwa sababu maisha ni magumu. Hawana shamba, hawana chochote, hakuna serikali, hakuna mashirika, hakuna nini. Hali ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa yeyote mwenye kuwa na moyo wa kusaidia, anaweza kusaidia, tafadhali wasiliana na Baraka1 TV, kisha sisi tutakuja kuwasiliana nao kulingana na taratibu ambazo zipo. Hali hapa ni tete sana. Kwa hiyo usikose kushare, kusubscribe, kulike na comment ili uweze kuwa kwanza kupata kila habari za Baraka1 TV. Nawashukuru sana na poleni sana.
Sawa.
Sawa.